Namo ni baada ya maumivu makubwa sana kwa upande wa Simba Sport Club, yaani kupoteza katika upande wa klabu bingwa. Simba walijisikia vibaya sana na walipata maumivu makubwa sana. Sasa Simba wamerejea katika hali yao ya mwanzo kama walivyokuwa wakifanya vizuri tokea mwanzo, na sasa wanafanya usajili wa kufuru kweli kweli kuhakikisha kwamba msimu ujao wawe bora zaidi na hata kombe ubingwa wa klabu bingwa wanahitaji kuchukua. Kwa hiyo sasa wanafanya usajili wa kufuru kweli kweli, usajili wa maana ili waweze kuifanya timu ya Simba Sport Club iweze kurejea katika ubora wake kama wa mwanzo, kama wa hapo awali mwanzo, kama walivyofululiza kuchukua ubingwa mfululizo kwa miaka 4 wa ligi kuu ya soka la Tanzania, na sasa wanahitaji warejee huko kama walivyokuwa wakifanya tokea mwanzo. Simba Sport Club wanafanya usajili wa kufuru. Sasa kuna mwamba ambaye sasa wameshakwisha kumsajili katika klabu ya Simba Sport Club. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na sasa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sport Club, mnyama ameunguruma na sasa hataki masiara, anahitaji msimu ujao aweze kufanya vizuri, anahitaji kutoa ubingwa wa klabu bingwa, lakini pia anahitaji kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania, lakini pia anahitaji kutoa ubingwa wa Azam Federation Cup. Na sasa ndo maana anaboresha sasa kwenye upande wa usajili, wanasajili vitu hatari, wanasajili visiki kweli kweli ambavyo hivi vitakuwa ni bora vitakavyofanya vizuri katika upande wa Simba Sport Club, na ndio maana wanasajili vigogo kweli kweli walioiva wenye viwango vya hali ya juu. Simba Sport Club mpaka sasa wameshakwisha kumpata mtu ambaye atacheza katika eneo la beki wa pembeni kulia, kwa sababu sehemu hiyo kuna udhaifu kidogo, na sasa wameshampata raia kutokea Ivory Coast ambaye mchezaji huyu ni bora kabisa, anayechezea katika klabu ya ASEC Mimosas. Anachezea katika klabu ya ASEC Mimosas mpaka sasa. Hasa raia huyu Kouassi Attohoula Yao, huyu ni mchezaji ambao Simba wameshakwisha kumalizana naye. Kouassi Attohoula Yao, Simba wameshakwisha kumalizana naye na sasa anaenda kujiunga na klabu ya Simba Sport Club aweze kuonesha manjonjo yake katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Mara Simba imekuwa na wakati mbaya sana, imekuwa na wakati mgumu sana, na ndio maana Simba wanafanya usajili wa hatari kweli kweli ili waweze kurudisha Simba katika ubora wake kama wa mwanzo. Kouassi Attohoula Yao, mchezaji raia wa huko Ivory Coast anayechezea mpaka sasa klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo raia huyu mpaka sasa ameshakwisha kutua Simba aweze kuonesha manjonjo. Simba wanarekebisha Simba mapengo yale yote ambayo wanaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji wanapata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia vizuri, na sasa wanaenda kusafisha na kuboresha kabisa, na ndio maana wameweza kumleta raia huyu mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Uwezo wake ni mkubwa na takwimu zake zinasema ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye amekuwa akishinda mechi mbalimbali, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa. Mchezaji huyu Kouassi Attohoula Yao atacheza katika eneo la upande wa beki wa pembeni kulia. Mchezaji huyu ndo sehemu atakayocheza, raia wa huko Ivory Coast ambaye anacheza mpaka sasa klabu ya ASEC Mimosas. Sasa ameshakwisha kuwasili Simba na aweze kuonesha manjonjo yake. Simba hawakubali, hawataki kushindwa tena, wanahitaji msimu ujao wafanye kitu kizuri, maana wanajua mashabiki wa Simba Sport Club wamejisikia vibaya sana ni baada ya Simba kupoteza katika sehemu zote tatu, yani klabu bingwa, ligi kuu na Azam Federation Cup. Kwa ukweli mashabiki wa Simba Sport Club wamejisikia vibaya sana na sasa wanahitaji kurejesha furaha kwa mashabiki wa Simba Sport Club, wasikatie tamaa hata kidogo Simba Sport Club. Na sasa ndio maana wanafanya usajili huu wa kufuru kweli kweli, ili waweze kuitengeneza Simba iweze kurejea katika hali yake ya mwanzo, iwe bora kama hapo mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio maana raia huyu Kouassi Attohoula Yao ameshakwisha kurejea Simba. Kouassi Attohoula Yao ameshakwisha kurejea Simba.
Ni majina magumu, lakini sasa ndo hivyo, kila nchi inakuwa na majina yake, mengine yanakuwa ni magumu kweli kweli. Kwa hiyo raia huyu atakuwa akiitumikia klabu ya Simba Sport Club, mnyama Simba, Simba Sport Club, raia wa Ivory Coast, anayechezea mpaka sasa timu ya ASEC Mimosas. Sasa ataitumikia timu ya Simba Sport Club, mnyama Simba, beki wa pembeni kulia. Simba imeshakwisha kurejea kwenye ubora wake, wanasema afe mwizi au afe mlinzi. Yaani msimu ujao Simba anasema ni mwendo wa bandika bandua, yaani ni ushindi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ndio maana Simba wanarekebisha penye shida, wanarekebisha pawe safi, shida zote ziishi. Kikosi cha Simba kinarejea katika hali yake ya mwanzo ya kuwa vizuri. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV, unaweza ukatuma komenti yako nasi tutakujibu. Lakini pia kama huja subscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu uweze kusubscribe ili hata siku zote tuendelee kuwa pamoja, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina la Ito Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.